Yake kama Mungu, yale Simoni alikuwa akiwaza, akamuuliza mtu alikuwa na deni, na Yesu akapeana mfano akasema, yeye ambaye amesamehewa mengi hupenda zaidi, aliyesamehewa kidogo basi naye hupenda tu juu juu. Wapendwa, ukiona tunampenda Yesu ni mapito tuliyopitia.
Amen.
Ukiona upendo wetu umezidi kiasi, ni jinsi vile tunatambua neema ya Mungu ilivyokuu juu ya maisha yetu.
Amen.
Mwanamke huyu alisamehewa dhambi. Hakuona, hakufungua kinywa chake aseme Mungu nisamehe, lakini kitendo chake kini dhahiri kwamba yeye alitamani wokovu na asamehewe dhambi. La tatu, miguuni mwa Yesu kuna ukombozi, miguuni mwa Yesu kuna msamaha, miguuni mwa Yesu kuna uzima wa milele. Katika Luka 10:38 hadi mstari wa 41. Mariamu alikaa miguuni. Martha alijihusisha kabisa, alihangaika na utumishi mwingi. Biblia inasema katika mstari wa 40, Martha alihangaika. Leo mahangaiko ni mengi, watu hata kuhudhuria ibada ni hawahudhurii kwa sababu ya mahangaiko. Mahangaiko, mahangaiko, mahangaiko hayaishi na hayaisha kamwe.
Amen.
Ni uamue ukae miguuni mwa Yesu, useme siku sita nimehangaika, nimefanya double na triple na quattro zote na pentro zote nimefanya, lakini siku ya Sabato, siku ya ibada ni siku takatifu, mimi nitaenda kwenye ibada, liwalo na liwe.
Amen.
Mariamu akakaa miguuni mwa Yesu. Yesu akamkemea Martha, akamwambia Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini Mariamu, 42, Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa.
Amen.
Tukaeni miguuni mwa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu kuna uzima wa milele. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha, nijifiche pengine wapi ila miguuni mwa Yesu.
Amen.
La nne, kuna kuabudu miguuni mwa Yesu.
Amen.
Mahali neno mashariki lilipotoka ni hapa katika Mamajusi, wakati niliitwa kuhudumu katika ibada siku zile. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Mathayo 2 na pale 11, wale mamajusi wa mashariki mstari wa kwanza walikwenda Yerusalemu kwa sababu waliona nyota huko mashariki ikawaelekeza mpaka Yerusalemu. Kuna nyota ya Daudi, ya mwana wa Daudi, na itatuelekeza mpaka mbinguni.
Amen.
Hallelujah! The star of David will lead us through the clouds, through the heavenlies, up to the presence of Jehovah, the King of Kings.
Amen.
Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Unajua shida zangu, wewe utazitatua. Bila wewe mimi ni mtu bure. Wewe ni bure kabisa bila Yesu.
Amen.
Hata ujigambe uvae vipi, wewe ni bure na udhaifu wako na unadhifu wako. Hawa mamajusi wakasema, mstari wa 11, walipomuona mtoto pamoja na Mariamu, walianguka wakamsujudia, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Waliona nyota wakaja miguuni mwa Yesu, wakamsujudu, wakaanguka, wakamsujudu Yesu, wakaanguka miguuni mwa Yesu, wakamsujudu Mungu aliye hai.
Amen.
Kuna kusifu, kuna kusujudu, kuna ukombozi, kuna msamaha wa dhambi, kuna kumsifu Mungu. Mungu amekuumba wewe katika mfano wake.
Amen.
Mwanzo inasema Mungu amemuumba binadamu katika mfano wake, mume na mke, mwanaume Tumeumbwa katika mfano wa Mungu, Imago Dei, mfano wa Mungu, kumaanisha kwamba Mungu ni binadamu lakini pia ni roho, na Mungu ni roho, na wanaomwabudu lazima wamwabudu katika kweli na katika roho, kwa sababu Mungu ni roho. Katika ibada tunamsifu Mungu, tunasifu kama tuna mili ya kumsifu, lakini pia tunamsifu kwa roho, kwa sababu Mungu ni roho. Yesu akasema Yohana 4, Mungu anawatafuta wanaomcha Mungu, wanaomwabudu Mungu katika kweli na katika roho. Mungu Yesu, jua hapa katika ibada tunakuabudu katika roho na katika kweli. Njoo shuka.
Amen.
Amen. La tano, miguuni mwa Yesu kuna ushindi mkuu. Sema ushindi. Sema ushindi. Luka 8 mstari wa 40 na kufuatilia. Yairo alikuwa na mtoto, binti yake alikuwa mgonjwa. Biblia inasema alikuwa mgonjwa katika kufa, mstari wa 41. Basi akamwambia, usijali, nitakuja kwako. Huyu alikuja Yairo, Biblia inasema alikuja akapiga magoti mbele za Yesu, akamuomba Yesu, naomba uje kwangu, binti wangu ni mgonjwa hadi kufa. Miguuni mwa Yesu kuna miujiza, ushindi mkuu. Walipokuwa njiani, mstari wa 44, binti yule akafa. Basi mtu mmoja akaja akamwambia huyu Yairo, hata usitaabike tena, binti yako ameaga, usimsumbue Yesu. Kuna watu wakati unatendewa muujiza, wakati umeamua kumfuata Yesu, kuna watu wapinga Kristo na wapinga miujiza na wasiokutakia mema ila maovu, wao ni wa shetani, wanakuja na kuambia usithubutu tena, usitaabike tena, wacha kwenda katika ibada, wacha kuacha maombi tena, wacha sala. Yesu akamwambia Yairo, usife moyo, binti wako yuko salama, usiwe na hofu. Mstari wa 50, amini tu naye atapona. Walipoingia kwa Yairo, Biblia inasema watu walimcheka. 53, watu walimcheka Yesu kwa sababu walijua kwamba binti ya Yairo amekufa. Wanaokucheka leo kwa sababu kuna mazishi, kwa sababu watu kuna kifo, kwa sababu ya nini kitendeke kinavyokusudiwa kutendeka, usijali. Yesu akiingia kwako, kwa sababu Yairo alikwenda kwenye miguu ya Yesu na akapiga magoti, basi naye binti wako atafufuka katika jina la Yesu. Yesu ni ufufuo. May Jesus resurrect everything that is dead in my life, in our life, katika nchi yetu, katika umashariki, katika familia yetu. Yesu ni ufufuo. Tukikaa miguuni mwake kutakuwa na kufufuka tena.
Amen.
Alipoingia Yesu hakuwaruhusu wale wakosa imani. Yeye aliingia na wanafunzi wake, akamwambia yule msichana, nyanyuka, amka. Alafu msichana akapata fahamu, Roho wa Mungu akamjia, naye Yesu akasema, mpeni chakula anywe, mpeni maziwa anywe, mpeni chakula anywe. Mpendwa, utaanza tena kuwa na furaha, ufurahie vihondo vyote vya dunia, kwa sababu Mungu amekuumba ufurahie.
Amen.
Amina.
Amen.
Wengine wenu hamjanunua ice cream na summer inakwisha. Ni wakati mnyanyuke mwanze kula ice cream. Nasema hii ni tamu. Umejaribu ya strawberry? Hapana, napenda hii ya vanilla. Au umejaribu ule zote, kwa sababu Mungu amekupa, amekuumba usherehekee vya dunia hii. Useme duniani si kwetu, mimi ni msafiri, nitakula ice cream mbinguni. Ng'o, au mbinguni hakuna ice cream. Natumia ice cream kama mfano. Amen. Corona inakwisha na imekwisha. Mwanze kubook cruises, mwanze kwenda cruise. Amen. Pokea. Usianze kusema mimi tangu nikuja Najua tu Walmart na najua kanisani na najua kazini. Yaani wewe GPS yako tu ni kutatu: Walmart, kanisani, kazini. Zip code unayojua tu ni ya kwako. Nyanyuka kwenda Los Angeles, kwenda Sacramento, utuletee ushuhuda. Nilikuwa kule Arizona, nimeziona zile geomorphological nature. I have seen them, the great canyons of Arizona. I saw. Hey! Amina. Tufurahie wokovu wetu. Daudi akasema, nirudishie furaha ya wokovu wangu, nijaze na Roho wako Bwana. Mwanze kwenda macruises. Nisikie mwingine ameenda sasa, yuko Alabama. Unafanya nini Alabama? Anapumzika tu. Niko North Carolina. Nafanya naogelea tu maji ya chumvi tu. Akaumba bahari niogelee. Sasa mimi siwaniona. Naogelea tu. Ununue swimming costume. Sasa next year ukwende katika jina la Yesu na utuletee ushuhuda. Bwana asifiwe. Kuna uhai, kuna uhai, kuna uhai ndani ya Yesu. Hatukuumbwa na Mungu tuwe na sura kama za punda. Punda wanaonuna na kukasirika kila saa, ninakasirika. Mimi sitaki makasiriko. Wewe mbona unakaa kukasirika? Tufurahi, tuchangamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kuna furaha. La sita nimesema mwanamke Mkanana. Huyu anapatikana katika Mathayo 15. Huyu ni mwanamke mwenye imani kuu. Nitamaliza, niko karibu kumaliza. Mathayo 15:21 hadi 28. Mwanamke huyu Yesu amekwenda kule zile nchi 10, Decapolis, anapumzika kule, amehubiri, amechoka. Mwanamke huyu Mkanana akasikia Yesu yuko sehemu zao, akaja kwenye sehemu zao, akaja akasema, Yesu, mwanangu amepagawa, kwa pepo nayemsumbua. Huyu mwanamke aliamua, Yesu yuko masehemu yangu, mimi sirudi nyumbani, sirudi tena, sijui nifanye nini. Kama kuna jambo limekusumbua, njoo miguuni mwa Yesu. Biblia inasema mwanamke huyu akaja, akaanguka kwenye miguu ya Yesu, akasujudu Yesu, akasema, Yesu, nakuomba. Yesu akasema, mikate ya watoto haipewi mbwa. Mwanamke akasema, ni kweli kabisa, lakini pia watoto hula makombo. Amen. Hata nasi hata makombo ni chakula. Bwana asifiwe. Yesu akasema, lo, katika huduma yangu sijampata mtu mwenye imani kama wewe. Ng'ang'ania wokovu wako.
Amen.
Yesu akasema, imani yako imekuponya, nenda nyumbani. Alipofika nyumbani, mstari ule wa 28, Yesu akamjibu, na iwe kwako utakavyo. Ni kama Yesu amekupa blank check, anasema jaza kadri ya mahitaji yako na iwe kwako utakavyo. Nikuulize, Mungu ni babu ya nani? Who calls God grandpa? Mungu ni babu ya nani? Mungu si babu. Mungu ni baba.
Amen.
Mungu ni baba yako. Na wewe miguuni mwa Yesu kae pale, atakuambia kadri ya imani yako na iwe vile utakavyo. Amen. Nimekwenda Zambia pale Lusaka, nimepokelewa kwa kifahari, nimekaa kwenye diplomatic, passport yangu imechukuliwa nini, nimekaa pale na starehe. Niliposimama kuhubiri Zambia Lusaka, nikasema nimekuja kukemea ufukara wa nchi ya Zambia. Wapendwa, nimekemea leo ufukara katika jina la Yesu.
Amen.
Na iwe kwako utakavyo. Akapona binti yake saa ile ile. Nawe pokea, nawe pokea.
Amen.
Haijalishi wako mashariki, haijalishi wako wapi, pokea katika jina la Yesu.
La saba ni amani. Luka 8 mstari wa 45 pale hadi 48. Yesu alipokuwa anaendelea kwa huyu Yairo, kulikuwa mwanamke aliyetoka damu miaka 12, naye binti ya Yairo alikuwa ni msichana wa miaka 12. Basi njiani mwanamke huyu akasema, naomba tu nimguse, nimguse, nimguse tu Yesu. Basi alipomgusa Yesu akasema, mstari wa 45, nani amenigusa? Wanafunzi wakasema, mbona unatuuliza nani amekugusa? Si watu wote hapo wanakugusa, huku kushoto, kulia, wapi? Unasema umeguswa. Yesu akasema hapana, mstari wa 46, mtu amenigusa maana naona nguvu zimenitoka. Wapendwa, tumguse Yesu mpaka nguvu zimtoke. Tumguse Yesu mpaka nguvu zimtoke. Yule mwanamke alipoona kwamba hana pa kujificha, akaja akasema ni mimi, kwa kuogopa. Amejificha, anatetemeka. Yesu akasema, binti, imani yako imekuponya, enda zako na amani.
Amen.
Kuna watu wameponywa, kuna watu wamepokea uponyaji, kuna watu wameokoka, kuna watu wanaitwa Wakristo lakini hawana amani. Miguuni mwa Yesu. Yesu hakutaka mama aende nyumbani akisema tu ameponywa, lakini alitaka mama awe na amani kwamba huu ugonjwa, haya madhara hayatamrudia tena. Kuna amani ndani ya Yesu. Tukae miguuni mwa Yesu. Je, kuna hatia kukaa miguuni mwa Yesu? Kuna baraka. Tusimame. Baba, katika jina la Yesu, umesema njooni kwangu enyi msumbukao na mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana, tupumzishe mahangaiko ya Amerika, mahangaiko ya dunia, tupumzishe. Bwana, kupumzika si kifo. Hao waliokuja miguuni mwako walipata amani na kupumzika. Miili iliyowasumbua wakapata kupumzika. Bwana, katika jina la Yesu, tuondolee theolojia na imani potoka inayoamini kwamba kupumzika ni kifo. Mungu, mahangaiko hayatakoma, lakini naomba amani na neema yako na fadhili zako. Mungu, tupate raha. Mbona hatuna raha sisi wa Kristo? Mungu, naomba raha isiyofahamika, isiyopatikana mahali popote ila kwako. Ndiposa ukasema, njooni kwangu, aliye na kiu aje kwangu, na mito na chemichemi ya maji itatoka ndani yake. Bwana, ni wakati ufanye chemichemi na mito ya amani na baraka itoke ndani mwetu. Tumepokea Bwana, nyosha mkono. Bwana, twapokea, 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 twapokea Bwana, katika jina la Yesu, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ujumbe wa leo. Namshukuru Bishop Douglas kwa jinsi ambavyo umetulisha neno la Mungu katika siku ya leo. Basi tunakwenda kuingia katika kipindi kingine cha sadaka. Karibuni.
Baba twasema
Kisha kushukuru akamega akawapa wanafunzi wake akisema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Na vivyo hivyo baada ya kula, akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kiwe maana hii ndiyo damu yangu ya Agano Jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila iwapo kwa ukumbusho wangu. Amen. Let us pray the Lord's Prayer. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo hii riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Please come forward for communion. The body of Christ given for you. Amen.
Amen.
The blood of Christ shed for you. Amen.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye Na damu yake mayapokea awalinde hata uzima wa milele. Amen.
Amen.
Peace be with you.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya ndio matangazo yetu ya leo Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 10, leo tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2021. Tunapenda kuwakaribisha wote na kuwashukuru wote mliofika katika nyumba ya ibada siku ya leo. Mungu awabariki, na wale mlioko mitandaoni, Mungu awabariki sana. Tunapenda kumshukuru Askofu Douglas Mchili kwa kutuongozea ibada na kwa neno zuri. Mungu akubariki sana, na naamini wote tumebarikiwa. Amen. Sioni kama tuna mgeni leo. Tunapenda kushukuru watu wote mlioingia kwenye mkesha wetu Ijumaa, mkesha ulioongozwa na mchungaji George Chege. Naamini wote mlibarikiwa. Pia kwa kuna wachungaji wengine kama watatu na kwa kuna discussion nzuri sana. Naamini kila mtu alipokea kwa sehemu yake. Amen. Tunaendelea kukaribishwa kuwasupport watoto wetu wanaocheza soka kila Jumamosi, ligi bado inaendelea, na pia wana mazoezi viwanja vya Westerville kila Jumatatu na Alhamisi. Karibuni wote kuwainua na kuwasaidia watoto wetu. Amen. Katibu, sisi kama tuna tangazo lingine. Amen. Mungu awabariki sana na mbarikiwe mpaka mshangae.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Basi tunakukaribisha tena Bishop Douglas kwa sala ya maombi na kutufungia ibada.
Tusimame. Nyosha mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa wema wako, kwa neema yako, kwa fadhili zako, kwa baraka zako na kwa uhai. Bwana, asante. Katika mwanzo wa ibada tulikuomba uwe pamoja nasi na Mungu umekuwa pamoja nasi. Bwana, asante kwa matoleo, ni ishara ya baraka ulizotubariki nazo. Kuna zaka, kuna sadaka na kuna matoleo. Bwana, hii ni sadaka isiyo ya kawaida, ni ya kipekee. Tubariki Bwana, tupate na zaidi ya kubariki nyumba yako, kubariki kazi yako na kukubariki wewe. Asante Bwana, ambao hatuna chochote, hatuna kazi, hatuna mahali pa kutumika. Mungu, naomba utukumbuke. Wengine umetubariki, lakini hatuna nia, hatuna shauku. Mungu tukumbuke, tusaidie. Ni vema kushukuru, tusaidie tushukuru. Na basi Bwana, kwa matoleo haya, sala iliyoandamana na matoleo haya, Mungu kaisikie, kaijibu. Mungu pia naomba tazama mioyo yetu na nafsi zetu. Wewe wajua siri ya machozi yetu, wajua siri za mioyo yetu, wajua hitaji lililoko katika kila nafsi hapa. Mungu tushughulikie, na utukufu ni wako. Kuna wagonjwa kati Yetu. Kuna misiba kati yetu, tuna mambo tofauti tofauti na challenges tofauti. Mungu tupiganie, kwa sababu wewe ni Ebeneza. Basi Bwana Mungu aliyekuumba, anayekudumisha, akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani na furaha ya wokovu leo na hata milele.